Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru. Asante kwa upendo wako wa ajabu Bwana, ambao umetupa tena siku ya leo. Na upendo wako kwetu ni upendo usiopimika, ni upendo usio na sababu, kwa sababu ulitupenda tangu mwanzo tukiwa bado wenye dhambi, ukamtuma mwanao Kristo Yesu akafa kwa ajili yetu ili tupate wokovu. Baba, siku ya leo tunapokwenda kutafakari tena neno lako, asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu ni mwaminifu sana, naam ni zaidi ya mwaminifu, ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutusaidia kutafakari vema neno lako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu. Karibuni tena siku ya leo tuweze kutafakari neno la Mungu. Na somo letu la leo lina kichwa cha somo ambacho kinasema tuwasaidie tusiwahukumu. Somo letu la leo linasema tuwasaidie tusiwahukumu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mwana wa Mungu Yesu Kristo hakuja duniani kuleta hukumu. Biblia iko wazi kwamba muda wa hukumu bado haujafika. Luka 19:10, Biblia inazungumza mambo haya kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, na ya kwamba ulimwengu uokolewe katika yeye Kristo Yesu. Kwa hivyo kilichomleta Yesu duniani haikuwa kuhukumu. Yesu aliweka wazi mapema sana na kwamba kuna kusudi lililomleta, na ndio maana Mathayo pale sura ya kwanza nadhani Biblia iko wazi mistari ya 20 na ngapi pale inasema kwamba maana yeye ndio atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ya kwamba Yesu amekuja kuleta wokovu katika kipindi hiki. Mambo ya hukumu bado tungali duniani na muda bado haujafika wa hukumu ambao utakuja, huo muda utakuja. Lakini tangu pale Yesu amekuja hukumu ilikuwa bado. Na hata kipindi hiki ambacho bado tuko duniani wakati huu hukumu muda wake bado, kwamba kuna kazi ambayo inapaswa kuendelea wakati huu. Na ndio maana neema bado ipo. Neema bado ipo kwa sababu hukumu pia ina muda wake wa baadaye, na ndio maana muda huu bado neema bado ipo. Kwa hivyo mwenye kutoa hukumu ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni kweli Biblia kuna mahali mengine inasema watakatifu tutatoa hukumu, kwamba tutauhukumu ulimwengu, kwamba tutahukumu malaika. Lakini hukumu hizi zote si sasa, bali zinakuja, wakati wake bado. Kwa wakati huu duniani hapa, sisi tumepewa jukumu moja zuri sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukisoma kwenye Mathayo 28:19 utaona Biblia inazungumzia kwamba tumepewa jukumu la kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Hilo ndio jukumu kubwa la kanisa na wala sio kutoa hukumu. Muda wa hukumu ni bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari kuanzia wa 15, Biblia inasema hivi. 15, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu, akikusikia umempata nduguyo. 16, la kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. 17, na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Na kuna kitu nataka nikizungumzia hapo kuanzia mstari wa 15 wa Mathayo sura ya 18. Biblia inatoa utaratibu na namna nzuri. Tena Yesu anazungumza mwenyewe, anatoa utaratibu na mwongozo na namna nzuri ambayo inatupasa kuenenda katika hiyo, ya namna gani tunashughulikia matatizo katikati yetu, baina yetu, kati yetu na ndugu zetu, kati yetu na watu wengine ambao wanatukosea, ambao wanatukosa. Kwamba anasema katika mstari wa 15, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, Kwamba kuna nafasi ambayo tunatakiwa kuitumia kabla ya kufanya mambo mengine. Yesu anasema nenda ukamuonye aliyekukosea. Usibaki kukaa kimya, usinyamaze alafu ukatafuta vijiwe vingine vya kwenda kumsemea ndugu yako. Usinyamaze, usiache kunyamaza na kuongea naye ukaenda kutafuta mahala pengine pa kwenda kusema kile kilichotokea kati yako wewe na ndugu yako. Yesu anatoa utaratibu wa kwanza kwamba ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye. Lakini katika kumuonya huku anatoa tena utaratibu. Anasema unapokwenda kumuonya, enenda wewe naye peke yenu. Yaani wewe na yeye peke yenu mkiwa wawili. Kwamba hakuna sababu ya mtu watatu wala wanne wala mtu mwingine. Hakuna sababu ya kueleza watu wengine mambo yaliyowasibu, kitu ambacho kimetokea na kuwafarakanisha kati yenu. Kwamba akikukosea wewe peke yako, mfate ndugu yako mkiwa wawili, umuonye, umuonye. Biblia inasema akikusikia umempata ndugu huyo. Lakini sasa asipokusikia, ndiyo Biblia inatoa utaratibu mwingine. Asipokusikia, kwamba kama asipokusikia basi unaweza ukaenda hatua nyingine. Hatua hiyo nyingine inayofuata kama ile ya kwanza imeshindikana, Yesu anasema kwamba unaweza ukachukua mtu mwingine pamoja nawe, mtu mmoja au wawili. Kwamba Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno linakuwa limethibitika. Na asipowasikiliza, Biblia inatoa tena utaratibu mwingine, hatua nyingine ya kufuata, hatua ya juu zaidi. Sasa ni hatari sana mtu akikukosa, akikukosea, ukaruka hatua ya kwenda kumuonya mkiwa wawili, na kwamba ukamfuata mtu watatu au ukaenda kueleza watu wengine, au ukaruka hatua kabisa ukaenda kulieleza kanisa. Hii ni hatua ambayo Yesu hajaieleza. Yesu ameeleza kuna hatua ya kwanza ya kuchukua, kwamba ni lazima uenende ukamwonye ndugu yako, na sio tu kuenenda kumuonya, lakini katika kuenenda kumuonya uwe wewe na yeye peke yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kumsema mtu hakumsaidii, bali kunampoteza. Kumsema mtu huko pembeni huko, kumsema sema kwa watu wengine huko mtu hakumsaidii, ila kunampoteza. Kumsengenya mtu ni hatari, na hii ndio dhambi ambayo inawasumbua Wakristo walio wengi sana, masengenyo. Nadhani kuna namna nzuri na kuna namna bora zaidi ya kuyashughulikia mambo kama haya kuliko kusengenya, ambayo ni dhambi kama dhambi zingine. Sasa kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 8, Biblia kuna kitu inasema. Wafilipi 4:8, Biblia inasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwamba tunapata nafasi ya kuyatafakari mambo hayo mema mazuri yenye sifa njema, mambo ya staha. Lakini hatuna haja ya kwenda kuzungumza zungumza mambo ya wengine na kuyafanya ndiyo kitu ambacho kiko mjini. Wanasema jambo lililo mjini. Sio nafasi yake. Sio nafasi yake. Sisi waamini, sisi tuliomwamini Kristo, Yesu sio kwamba amezifunika dhambi zetu kama sadaka za Agano la Kale zilivyokuwa zinafanya, bali Yesu amezifuta dhambi kabisa, amezifuta, ametuosha kabisa kwa damu yake ya thamani. Kwa hivyo kwa yeye Yesu, Mungu anatuona wasafi, watakatifu. Na hivi ndivyo tulivyo, tuliooshwa kwa damu ya Yesu, tu wasafi na tu watakatifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hajaenda kwa Mungu kuweka wazi dhambi zetu, bali Yesu amesimama kwenye nafasi, sio ili tu tuonekane safi, bali ili tuwe safi sisi tuliomwamini Kristo. Sasa tuchukue nafasi hii ya kusimama kuwasaidia wanaokosea ili waondokane na kukosea huko.
Tusiwafanye waonekane ndio watenda dhambi sana sana sana. Yaani tusiwafanye waonekane kwamba wao ndio watenda dhambi wakubwa. Tunaposema kwa watu makosa ya mwingine, hatumsaidii mtu, bali tunampoteza. Lakini tunapoenda mbele za Mungu, yani kuwaombea na sio kuyasema mambo yao kwa maana ya kuwashitaki mbele za Mungu. Au tunapochukua wasaa na kusemezana nao ili kuwasaidia, hapo wanasaidika. Tena kwa kuwaombea pia Roho wa Mungu anahusika kuwasaidia. Tena kwa kuwaombea hao watu hao walio katika namna ambayo inawasumbua, namna ya kukosea au namna ya dhambi, namna ambayo sio nzuri. Tunapoombea, Roho Mtakatifu anatupa maneno ya kuzungumza nao ili kuwasaidia. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba watakapowakamata na kuwapeleka kwenye mabaraza, msifikirie sana wala msihangaike kujua kwamba ni maneno gani mtayazungumza. Roho wa Mungu atawapa ya kusema. Sasa tunapoingia kwenye maombi na kuombea watu hawa na kuomba msaada wa Mungu awasaidie, Roho Mtakatifu anaweza akatutumia sisi kwenda kuzungumza nao, na pale ndipo anapotupa maneno mazuri ya kuzungumza na watu hawa kwa ajili ya kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia wale watu waliomleta mwanamke yule kwake na kumshitaki kwa kosa na dhambi ya uzinzi. Kuna wale watu ambao walimkamata yule mwanamke ambaye alikuwa akizini, wakamkamata wakamleta mbele ya Yesu. Sasa walipomleta pale wakamshitaki, wakamwambia Yesu kwamba wamemkamata huyu mwanamke akizini, na kwa sheria za Musa zinasema kwamba mtu akikamatwa anazini, mwanamke anapokamatwa anazini anapigwa mawe mpaka anakufa. Sasa Biblia inazungumza kwamba walimleta na wakamueleza Yesu haya, wasikie Yesu atasema nini. Lakini ile lengo lao kubwa, Biblia inasema walisema yale, walimuuliza Yesu ili wapate kumjaribu. Sasa walipomuuliza Yesu, walipomshitaki yule mwanamke kwamba wamemkamata kwa kosa la uzinzi, Yesu akawaambia, Yesu akasema hivi: yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Kwamba wale waliokuja kumshtaki Yesu akawaambia, kama kati yenu hakuna mwenye dhambi hapo, basi anaweza akaendelea hatua inayofuata kwa kulingana na sheria ya Musa kwamba ampige mawe mwanamke huyu. Lakini cha ajabu, Yesu ameinama, ameandika chini kwa mkono wake, kwa kidole chake. Biblia inasema alivyoinuka hakuwaona wale washtaki waliokuja kumshtaki yule mwanamke. Akamuuliza yule mwanamke, washtaki wako wako wapi? Mwanamke akasema wameondoka. Kwamba dhamiri zao ziliwasuta, dhamiri zao ziliwahukumu, kwamba wanahukumu mwingine, lakini wameficha maovu yao, wameficha dhambi zao, wakifikiri kwamba na Yesu ni binadamu, kwamba hawezi akaona mambo ambayo wanayafanya sirini. Yesu akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe mwanamke huyu. Yesu hapa anaonyesha kuwa ni kwamba tu nyie hamjakutwa na watu wengine mkikosea. Yesu anaonyesha hapa kwamba ni kwamba nyie hamjakutwa na watu wengine mkitenda dhambi. Wakati Mungu anawaona hata muwapo sirini, anawaona mnatenda dhambi sirini, ni kwamba tu hamjakutwa, hamjakamatwa mkifanya dhambi hizo, hamjakamatwa mkizini, lakini mnatenda dhambi nyie. Na ndio maana dhamiri zao ziliwahukumu watu wale, wakaondoka mmoja mmoja taratibu. Yesu anainuka, anainua kichwa, anakuta hakuna hata mtu mmoja aliyebaki aliyekuja kumhukumu na kumshtaki mwanamke huyu. Na tena watu hao inawezekana waliona hii dhambi ya mwanamke huyu, hii dhambi ya uzinzi ndio kubwa kuliko dhambi zingine. Inawezekana wao walizoea kusema uongo, inawezekana walizoea kuwadhulumu maskini, inawezekana walizoea kufanya dhambi zingine, inawezekana walizoea kufanya hata dhambi hiyo ya uzinzi, lakini tu ni kwamba hawajakamatwa. Na inawezekana waliona dhambi zingine ni ndogo kulinganisha na hii. Lakini Biblia inasema hakuna dhambi iliyo kubwa wala ndogo. Dhambi zote ni sawa, kwa sababu katika unapofanya hii, hiyo inakukosanisha na Mungu, na unapofanya hii nyingine, hiyo inakukosanisha na Mungu. Inakupa nafasi ya kukosana na Mungu kwa namna ile ile, na inakupa kuingia katika hukumu kwa namna ile ile.
Kama bado unakuwa bado hujapokea neema ya masamaha ya dhambi, hujatubu na kumgeukia Mungu wako, inakupa adhabu ile ile. Na ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Haijasema mshahara wa dhambi ya uzinzi ni mauti, wala haijasema mshahara wa dhambi fulani ni mauti, ila imesema mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba kila dhambi ya aina yoyote mshahara wake ni ule ule mmoja, ni mauti. Kwamba tumezoea kuna kazi nyingi, kwamba labda kuna madaktari ambao wanatibu wagonjwa wana mishahara yao, labda kuna wafanyakazi wengine, labda walimu wana mishahara yao, ya kwamba mishahara yao inatofautiana kulingana na taaluma zao. Lakini Biblia inatuonesha kwamba kwenye mshahara wa dhambi, dhambi ya aina yoyote, mshahara wao ni mmoja tu, mshahara wao ni mauti. Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema hivi: Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? 4. Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Kama kwako kuna boriti na ukataka kukitoa kibanzi kwa ndugu yako, si ajabu kwamba hata nduguyo mwenyewe hana hicho kibanzi. Inawezekana boriti iliyo jichoni mwako imekufanya usione vizuri kwa mwenzako na ukazani kuwa mwenzako ana kibanzi, kumbe hata hicho kibanzi hana. Ni kwa sababu boriti iliyo jichoni kwako imekupofusha, imekufanya usione vizuri. Lakini katika yote, umsaidiapo mwingine, unapomsaidia mwingine kuondokana na lile linalomzinga kwa upesi, Mungu akusaidie na wewe pia, Mungu anisaidie na mimi pia, tusaidike kwa kile kinachotuzinga. Msaidie mwingine na si kumnyoshea kidole. Unapomsaidia inamsaidia kweli kweli, lakini unapomnyoshea kidole inampoteza, unapomhukumu unampoteza. Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mstari wa pili, Biblia inasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Nitarudia mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote. Sasa kugafilika, Biblia ya Kiingereza tafsiri ya NIV inasema kugafilika kwamba akigafilika katika kosa lolote, inatumia kwamba caught in a sin, kwamba akikamatwa katika dhambi. Lakini pia tafsiri ya NKJV, tafsiri ya Amplified na tafsiri ya KJV zinasema kwamba overtaken au caught in any trespass au fault, kwamba anapokutwa, anapokamatwa katika kosa lolote. Kwa mtu kama huyu anapogafilika katika kosa lolote, Biblia inasema ninyi mlio wa roho. Biblia imeandika kwa herufi kubwa Roho Mtakatifu. Ninyi mlio wa roho, mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Kuna namna ya kumrejeza kwa roho ya upole. Alafu Biblia inatoa angalizo kwamba ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mstari wa pili anasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Sasa sheria ya Kristo maana yake nini? Sheria ya Kristo yaani upendo. Tunapochukuliana mizigo inaonyesha kuna upendo ndani yetu na kati yetu unatawala. Kwamba kati yetu, ndani yetu, baina yetu upendo upo unatawala. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura ya 5 mstari wa 19, Biblia inasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza. 20. Jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Hii ndio kazi ambayo tumepewa sisi kama kanisa, kuwasaidia wengine kurejea katika uhusiano mzuri na Mungu, kwamba na sisi tunakuwa wapatanishi. Kristo alikuwa mpatanishi, na sisi watoto wa Kristo, watoto wa Mungu ambao tumemwamini Kristo, tumefanyika wapatanishi, tunawapatanisha watu, na ndio maana tunaenda kuhubiri neno la Mungu, tunaenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo. Tunawafundisha kwa habari ya neno la Mungu ili kuwapatanisha na Kristo, lakini kwa roho ya upole, kwa upole, kwamba tunaokoa roho zao na mauti, tunawarejeza. Bwana Yesu asifiwe, katika jina la Yesu Kristo. Sasa tuendelee kuonyana, tuonyane, tusiache kuonyana kabisa, tuonyane na kukemea wakati mwingine na kadhalika, kama Paulo anapotoa maelekezo katika nyaraka zake kwamba kuna wakati mwingine unapaswa kuonya, wakati mwingine unatakiwa kukemea, na wakati mwingine unatakiwa kukaripia na kadhalika. Lakini katika yote hayo tufanyapo, tusiwahukumu watu hawa, tusiwahukumu wengine, bali tuwapende, tuwaonyeshe upendo, tuwasaidie kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuonyesha hivyo, tunaudhihirisha upendo wa Mungu ndani yetu, yaani ile sheria iliyokuu. Hapo tutaonyesha kumpenda Mungu kwa kumtii na kuwapenda watu pia, kama isemavyo Yohana sura ya 14:15 na Mathayo 22 kuanzia 38. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu ninachopenda kusema, kitu kizuri ambacho kinaweza kikatusaidia tunapoingia katika namna kama hizi za kugafilishana, namna za kukoseana, na namna ya mtu kuonekana ameenda katika njia isiyompasa kuenenda, kuna kitu kizuri cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tuonyeshe upendo kwa wanaokosea, kwa wenye dhambi, ili tupate namna nzuri ya kuwarejeza, ya kuwasaidia. Hii ndio njia nzuri ya kuwasaidia na sio kuwahukumu. Tunapowahukumu watu, tunawafanya wawe mbali zaidi, waende mbali zaidi. Lakini kama tukiwasaidia kwa upendo, basi tutawapata, tutawafanya kuwa karibu, watasaidika hawa ndugu. Yaani tukiwa ni watu wa hukumu tu, tukiwa ni watu wa kuhukumu, tutawapoteza wengi na kushindwa kusimama kwenye nafasi yetu na wajibu wetu wa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Tukiwasaidia kwa upendo, watu hawa watasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwahukumu, bali tuwasaidie. Tuwasaidie kwa upendo, kwa roho ya upole, lengo likiwa kuwasaidia na sio kuwatangaza, sio kuwahukumu, sio kuwaanika, sio kuwafunua. Tuwasaidie, tusemezane nao, tuwasaidie, tuwaombee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mungu mwenye nguvu, mwenye upendo wa ajabu, tunakushukuru kwa sababu umetufanya watoto wako, kanisa lako, kuwa wapatanishi wa ulimwengu na wewe pia, kwa sababu Kristo ametuachia maagizo hayo sisi kama kanisa tufanye kwa nafasi ile ambayo alifanya yeye, kwamba tufanyike kuwa wapatanishi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tusaidie kila mmoja mmoja wetu Bwana, tupate kusimama vyema katika nafasi yetu kama watoto wa ufalme, tukiwapatanisha waliokosea, waliokosana na wewe, ili Bwana wakapate kukutana na neema hii, neema hii ambayo umeiachilia kwa ajili ya wote waliopotea, kwamba tukapate kukutana na neema hii, kila mmoja akapate tena kurejea katika uhusiano mzuri na wewe Mungu mwenye nguvu, hatimaye akaurithi uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki. Asante kwa sababu umetoa nafasi yako nzuri kutafakari kwa pamoja neno la Mungu. Enenda na amani ya Bwana. Bwana ibariki wiki yako tena. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.